Zungumzia Anicet Oura, huyu kiungo mpya wa ushambuliaji kwenye klabu ya Simba, kwamba ni moja ya mawinga hatari, hodari na ni mzuri, ana uwezo wa kuscore, ana kasi, ana uwezo zile one against one, miongoni mwa vitu ambavyo waga anaviweza sana. Sasa Simba kuna mawingers wa kutosha, kuna Elie Mpanzu Kibisawala anaenjoy akitokea pembeni, kuna Chama Clatous anaenjoy akitokea pembeni, kuna Libasse Gueye anaenjoy kutokea pembeni, lakini pia kuna yeye Anicet Oura anaenjoy kutokea pembeni, lakini pia kuna Kibu Denis Prosper naye anaenjoy kutokea pembeni. Hawa mawinga watano, katika mawinga watano hawa, chama lako ndo Simba ile, iwe timu yako au iwe sio timu yako, lakini unaweza kutoa tu comment katika watu watano hawa unatamani uchague wawili au watatu ambao wataunda ile line ya kushambulia pale juu ya viungo watatu, unakwenda na nane na nani? Niambie kwenye comment section hapo.
Anicet Oura, mchezaji ambaye amekuwa akizungumzwa sana baada ya kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi hapo jana. Ni rasmi Simba amekamilisha usajili huu ambapo tetesi zilianza takribani wiki mbili zilizopita, lakini mwisho wa siku mnyama akamilisha usajili wa Anicet Oura. E bwana, kumekuwa na mkanganyiko wa wachambuzi na wadau wa soka juu ya ubora wa Anicet Oura. Anicet Oura alivyokuwa ASEC Mimosas alifanya makubwa sana kiasi ambacho alimfanya Pacome Zouzoua Profesa kumweka benchi na yeye kucheza, kitu ambacho manake alionyesha ubora mkubwa sana mpaka aliweka Pacome nje. Kumbuka wakati ule alikuwa anacheza yeye na Aziz Ki kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Pacome alikuwa anasugua benchi, na msimu huo Pacome alicheza dakika 18 tu msimu mzima, lakini dakika zingine alicheza bwana Anicet Oura. Lakini kumekuwa na maoni mbalimbali, wachambuzi wengine wakimsifia juu ya ubora wake na wengine wakisema kwamba Simba wamekosea kumsajili mchezaji huyu katika dirisha hili dogo kwa sababu hajacheza takribani miezi minne, alikuwa kwenye injury. Kwa hiyo Simba wamefanya makosa kumsajili kwa kipindi hiki cha dirisha dogo. Na muona maoni gani mwanafamilia? Toa komenti yako, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.